Kuna wakati fulani kalichoma katoto kangu darasa la pili, kakiwa darasa la pili kwenye shule fulani Tunduma pale, kachomwa, watoto wa walimu wakatolewa, kakachomwa katoto kangu, masikio aliacha kusikia, kakaja kamevimba macho, kakaja mwili unawasha, macho yamevimba kaoni, masikio na yenyewe hakasikii. We nini? Mwalimu ametuchoma chanjo. Kwa nini watoto wao na wenyewe walikuwepo? Akasema aliwatoa, walimu waliwaruhusu watu wa chanjo, wakachoma chanjo, waliwaruhusu watoto wao, watoto wao walikuwepo? Hapana, watoto wao walitolewa. Kabidi mwalimu apigie simu, mwalimu, kuna nini? Kwa nini nawe mtoto wako asifanyiwe hivi? Ah, unajua. Kaambia mwalimu, basi mwanangu akipata shida yoyote, likitokea lolote, ninakurudishia na nitadai mtoto wangu aliye hai kwa vyovyote vile. Kwa nini watoto wenu mwatoe? Kwa nini wa kwetu iwe hivyo? Na ndio maana tunasema hivi, kwa sababu tungeona ni wazalendo sana. Tungeona ni wazalendo sana endapo tungekuwa tunaona watoto wa walimu ndio wanatangulia kuchomwa hizo chanjo. Tungeona ni wazalendo. Tungeona hicho kitu ni chema sana. Tungeona hicho kitu ni chema. Na hata vyakula nadhani mngehangaika kupika kisirisiri sijui kisichoeleweka nani ametoa. Tungekuwa tunawapa vyakula kabisa, tunawapa vyakula, wana, hiyo ni chanjo, ni kinga kwako mwanangu. Lakini mtoto anachomwa chanjo, hatujui ni ya nini, ameambiwa usiende kumwambia mzazi, ila tu kuna chanjo kesho. Kuna mafundisho ya uzazi, ila usimwambie mzazi. Hatujui ni ya nini, wanachomwa sindano, hawajaambiwa ni za nini, na kwa sababu ni watoto wa darasa la 5, wanafurahia tu vile vimikoba na pedi. Wanaishia hapo tu. Lakini kama mzazi tunafikiria zaidi kuna nini nyuma yake. Tungewaona wazalendo sana walimu, mngekuwa mnawacha na watoto wenu wanafanyiwa hivyo vitu. Tungewaona ni wazalendo, na huo ndio uzalendo. Jambo lililo jema lianzie kwako, ndipo ulipeleke kwa wengine. Na ndio maana nasema kwenye shule hizi za kina Kayumba tunatamani hata watoto wa waheshimiwa wangekuwepo huko. Bila shaka haya masuala yasingekuwa yanajitokea tokea za hivi. Bila shaka haya mambo yasingekuwa yanafanyika fanyika hivi. Onyesheni uzalendo. Lile usilopenda kutendewa wewe usimtendee mwenzio, na lile unalopenda kutendewa wewe ndilo ambalo mtendee mwenzio. Mngekuwa mnatugawia fedha, mngekuwa mnagawia watoto wetu fedha, bila shaka watoto wenu ndo wangekuwa mbele. Lingekuwa ni jambo jema, bila shaka lingekuwa ni jambo jema, ni msaada wa mambo mema. Watoto wenu ndo wangekuwa mbele. Ila kwa sababu tunakuwa tunajua, mnajua sio mazuri, ndio maana watoto wenu mnakuwa mnawatoa kwenye hivyo vyumba, mnakuwa mnawatoa kwenye hayo mafundisho, mnawatoa kwenye hayo machanjo. Wako watoto ambao wanakuwa wanakuja kusema sasa, msiwe mnadhani kwamba baba hatujui. Wako watoto ambao wanakuwa wanakuja, kwa wale ambao hawasemi, hatujui nini kinafanyika na hatujui nini ambacho kitafanyika, mwisho wa siku kitawakuta nini, hatujui.
Zamani chanjo ilikuwa ni hiari, unampeleka hata mtoto wako mwenyewe akapate chanjo. Hata shuleni watoto wakisema kuna chanjo, unakuta tulikuwa tunabeba hata vyakula wenyewe shuleni. Mama amesema kesho kutakuwa na chanjo, unabeba vyakula, kutakuwa na chanjo na dawa ya minyoo. Tunabeba vyakula na wazazi wanatupa bila shida, ili tukapate nini? Tukapate chanjo. Lakini leo hii unakutana na watoto wanatoka shule wanakuambia, mama, walimu wamesema kesho kutakuwa na chanjo, ila wamesema tusiwaambie wazazi, ila wamesema tusiseme nyumbani, wamesema tusiseme kwa wazazi. Hiyo chanjo gani ambayo haitakiwi mimi nijue? Hiyo ina nini? Wamesema tusijue kwa nini? Wamesema watapika wali na maharage, ila wamesema kwamba msiwaambie wazazi. Kuna kitu gani cha siri kinachotakiwa kufanyika kwa mtoto wangu bila mimi mwenyewe kukijua? Kuna kitu gani? Mwingine unakuta anatoka na kwambia, mama, wamesema kesho. Au sasa ni kwa wale watoto waaminifu waliofunzwa na wazazi wao kwamba hata kikitokea kitu kibaya usinifiche mwanangu. Mimi ni mama yako, mimi ndo rafiki yako. Hata kikitokea chochote akisema usiseme, wewe niambie. Hiyo ni kwa watoto wachache ambao wanakuwa wanaongea. Mwingine anatoka, mama,
Wamesema kesho kutakuwa na masomo ya uzazi. Kwa hiyo wamesema kwamba tusiwashirikishe wazazi, yani mzazi hatakiwi kujua kabisa. Wamesema kuna hayo masomo, alafu watatupa na zawadi tusipoambia wazazi, alafu watatupa na mitihani, tukifanya na mitihani watatupa na zawadi. Kuna masomo ya uzazi, ila wamesema tusiwaambie wazazi. Ni mafundisho gani hayo ambayo hata mzazi hatakiwi kujua? Unawaza mwanangu anataka kufanyiwa nini? Mwanangu anataka kufanyiwa, kuna nini hapa? I say shule sasa hivi ni tumekuwa na wasiwasi sana. Nini ambacho kinatakiwa kufanyika? Chanjo mzazi hatakiwi kujua, msiwaambie wazazi. Alafu unakuta kwenye hizo chanjo wanachagua watoto wa walimu wanatolewa, ila watoto wetu sisi ndo ambao wanakwenda kufanyiwa hizo chanjo. Mtoto wa mwalimu fulani akamtoa mtoto wake, alafu sisi akatuchoma. Unawaza kuna nini hapo kinachoendelea? Mbona sasa hivi tunaishi kwa mashaka sana? Mbona sasa hivi tunaishi kwa hofu sana? Kuna kitu gani? Kama tunatakiwa tushirikiane kulea mtoto, mwalimu na mzazi. Iweje kuna mengine unamwambia mtoto kwamba usimshirikishe mzazi? Iweje? Hii naongea imetokea hata kwa watoto wangu mwenyewe. Anakuja mama. Ni mtoto wangu mwingine anaga siri. Kanakuja mama, tena sikuwepo, nilikuwa mbali. Sasa babake anampa simu, msalimie mama yako. Asema mama, si ulisema nikwambiage venye, si ulisema mtu akisema kwamba nisikwambie wewe, si ulisema kwamba mtu akisema kitu nisikwambie wewe, ujuage nataka kunifanyia kitu kibaya. Sema mwalimu amesema eti kesho kuna chanjo, tutakula wali na maharage, ila tusimwambie mtu na tusiwaambie wazazi. Ila kesho mwalimu amesema kuna chanjo. Kaambia mwanangu, huyo mwalimu ujue ni muuaji. Hilo lichanjo analotaka kukupatia hilo sio lichanjo. Sio lichanjo. Ujue hilo lina makusudi mabaya, huyo mwalimu ana makusudi mabaya ndani yake. Hakuna kitu ambacho unatakiwa kufanyiwa wewe usiniambie mimi. Mimi ndo mama yako, mimi ndo rafiki yako, mimi ndo nina uchungu na wewe. Kwa hiyo mwanangu, hicho kitu ni kibaya. Kesho hakuna kwenda shule. Inabidi tufanye hivyo basi yeye mtoto akose masomo. Kesho yake anaenda huyu mwingine akasimamiwa. Haya, kuna vidonge hivi hapa lazima unywe. Kunywa hapa hapa, si jana ukuja. Umekosa sindano, kunywa vidonge, kunywa huku na kuona. Kwa nini tunalazimishwa? Kwani wewe unamjali mtoto wangu sana kuliko mimi? Na kwa nini mtoto wako umtoe nje? Kwa nini watoto wa walimu wanatolewa? Wenyewe chanjo hizo wanakimbizwa. Kwa nini kwenye chanjo watoto wa walimu wanatolewa? Kama ni nzuri si uwape na watoto wako? Kama ni kinga, kwa nini wewe hutaki watoto wako wakingwe? Kama ni kinga, si uwape na watoto wako na wenyewe? Kwa nini watoto wako siku ya chanjo watu waone watokei? Kwa nini watoto wa walimu siku ya chanjo waga wachanjwi? Wanatolewa? Ni kwa nini? Ila kwa sisi watoto wengine, na ndio maana nilisema yani hizi shule kulikuwa na umuhimu sana wawepo na watoto waheshimiwa. Kulikuwa na umuhimu sana wawepo na watoto wa viongozi ili tuone uzalendo. Kwa sababu kile usichopenda kufanyiwa wewe usimfanyie mwenzio. Kile unachopenda kufanyiwa wewe ndicho mfanyie mwenzio. Kile unachoona kina hatari kwa mtoto wa mwenzio, kina hatari kwa mtoto wako. Na kwa mtoto wa mwenzio naye muone kama wa kwako. Msiwe na miroho ya kishetani hivyo. Unajua tu kabisa yamkini itakuwa na kusudi baya. Unatoa tu watoto wa wenzio, alafu unatoa tu watoto wako. Alafu watoto wa wenzio unawalazimisha kabisa. Kwa nini usiwalazimishe wa kwako? Kwa nini usiwalazimishe wa kwako? Wakati wengine walimu mtakuja mkutane na wazazi vichaa ambao watakuja wawashikie mapanga kwa hicho ambacho mnakifanya. Watoto wenu mnawatoa, alafu watoto wa wenzenu mnawaambia tunakufanyia hiki, usiwaambie mzazi. Na ndio maana unakuta kuna watoto wengi wamefanyiwa vitendo vibaya. Unakuta tunaona mitandaoni watoto wengi unakuta amekwambia nilifanyiwa kitu hiki na mwalimu mpaka nikawa shoga, nilifanyiwa hivi na mwalimu. Na nilivyofanyiwa hivi nikatishiwa nisimwambie mzazi. Sisi tunajua ni kitu kibaya tu. Mtu anayetaka kumfanyia mtoto wako kitu kibaya ndo ambaye anamwambia usimwambie mzazi. Sasa kama hiyo chanjo ina nia nzuri, kwa nini mwambie kwamba msiwaambie wazazi? Na kama hayo mafundisho ya uzazi yana nia njema, kwa nini mwambie msiwaambie wazazi? Na walioenda kwenye hayo mafundisho siku hiyo wameambiwa kuna mafundisho ya uzazi.
Wakapigwa sindano, hatujui ni sindano ya nini. Naongea hivi ujue na mimi mtoto wangu yumo humo. Wakapigwa sindano, wakapewa na tumikoba, wakapewa na pedi, hatujui sindano za nini, maskini ya Mungu. Ila kuna watoto wamechomwa sindano, wakafundishwa nayo mafundisho. Sasa sijui ndo kama geresha hayo nayo mafundisho ya sijui ya kimalaya malaya, sijui wakafundishwa, wakapewa na tumikoba, wakapewa na pedi, sijui na nini vingine. Ila usimwambie mzazi. Mimi najua kitu ambacho mtoto hatakiwi kumwambia mzazi ni kitu ambacho ni kibaya. Sasa haya ambayo ni mafundisho, unasema usimwambie mzazi, mafundisho gani? Mpaka naweza kufikiria, mwanangu, hayo mafundisho ni ya ushoga? Hayo ni mafundisho gani ya uzazi hayo? Wanataka wakawafundishe watoto kufanya uzinzi, watakuwa na wavua nguo live, ndo hatutaki kujua? Au kwa sababu sisi tulipokuwa shule kuna masomo ya sayansi ambayo tulikuwa tunayasoma, unakuta unafundishwa, unaelekezwa kabisa korodani maana yake, unafundishwa mpaka unaona aibu. Korodani maana yake ni hivi. Ehe, uzazi unaona aibu, lakini ni mafundisho. Hawasemi kwamba msiende kuambia wazazi. Haya mengine ya uzazi tena wanachagua baadhi ya watoto wa walimu wanatolewa. Kuna nini nyuma yake? Kuna nini? Kuna nini nyuma ya haya mafundisho haya? Na kuna nini nyuma ya hizi chanjo ambazo watoto wanachomwa, watoto wa walimu wanatolewa, afu wengine wanaambia kwamba msiwaambie wazazi? Tumekuwa na wasiwasi na tumekuwa na mashaka sana watoto wetu huko shuleni. Kila kunapokucha tunawaza sijui watafanyiwa nini leo, sijui kitafanyika nini leo. Wakati mwingine tu unakuta tu ni ghafla wanachagua tu haya kwenye darasa hili